Mpendwa mtazamaji, mojawapo ya kundi ambalo kipindi hicho lilikuwa lina nguvu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Yesu afanikiwe katika kazi yake ilikuwa ni kundi la Masadukayo, ambao wao walikuwa ni matajiri wenye fedha, walikuwa wanamiliki mashamba makubwa na mbuga kwa ajili ya wanyama. Ilikuwa pia katika kundi la Masadukayo walikuwa ndio wanaochukua sadaka na michango mbalimbali ya huduma katika lile hekalu. Lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa na muunganiko mkubwa sana na serikali ya Kirumi. Katika kuweza kuunganika na viongozi wakubwa wa nchi, maisha yao yalikuwa ni mazuri. Wakawa wanakula, wanakunywa, na maisha yao yalivyokuwa mazuri vile, wanapata mahitaji yote. Wakakataa kabisa kabisa kwamba hakuna maisha baada ya kifo, kwamba maisha ni haya hapa duniani. Hivyo kula, kunywa, fanya chochote kile. Kwa mtindo kama huo walihakikisha kwamba walijiwekea ulinzi mkubwa sana kwenye mali, kwa sababu hakuna maisha baada ya hapa. Sasa huko ambaye anazungumza kwamba kuna maisha baada ya kufa. Yaani kuna maisha baada ya hayo maisha ambayo umejiwekeza, umesha vyote, unamsahau mpaka Mwenyezi Mungu, kuwakandamiza wengine, kujilimbikizia mali na vitu. Kwa hivyo vitu vyote vitaisha tu. Yaani kuna maisha baada ya tukio yote. Na kama kuna maisha yote, mara yake ujiandae. Sasa moja ya mwanamke ambaye yeye alikuwa ameolewa na kila mwanaume aliyekuwa anayemuoa kwenye familia alikufa. Wakasema kwamba akienda huko mbinguni huyo mwanamke akifika, si atawakuta wale wanaume, na kwa sababu huko mbinguni wale wanaume watamjia huyu mwanamke, kwa sababu wakija kwa mwanamke kuja kumuoa maisha yao yaweze kuendelea hapa duniani, utatokea ugomvi mkubwa sana, watapigana sana wanaume. Unaweza kupata mawazo kwamba nyakati hizo wanaume walikuwa ni wengi kuliko wanawake. Ni tofauti na kipindi kama hiki ambapo katika population ya Tanzania wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Hasa sasa hivi sijui itakuwaje. Kwa hiyo walijisahau. Tunajifunza kitu gani? Kuna kundi fulani la watu hasa wa Mafarisayo walipotaka ujinga wao, yani walipokuwa wanaelekeza ujinga wao katika mambo ya kimungu, walifikiria mbinguni katika hali ya kibinadamu. Na hadi sasa hivi kuna watu wengi sana katika swala zima la ujinga wao kutokuelewa mambo ya kimungu, Mungu alivyompana katika uwezo wake. Tunachukulia picha ya mbinguni, tunapoangalia maisha hapa duniani tunafikiria pia na mbinguni itakuwa hivyo hivyo. Mbinguni kutakuwa kuna hali tofauti kabisa. Haya changamoto tunayokutana nayo hapa katika swala la mahusiano, katika swala la mambo ya kula na kunywa, magomvi na nini, anasema kwamba mbinguni kutoka kuna hali nyingine tofauti kabisa ambayo hakuna yote ambaye alishakwenda akatusimulia, ila Yesu alituambia kwamba anaenda makao. Hivyo basi tunapochukulia picha za duniani hapa kama hawa Masadukayo na kuzipeleka kule mbinguni na baadaye kutengenezea mfumo wa sisi kuweza kuishi maisha mabaya kwamba ndipo tumefika, tutambue kabisa kwamba tunaangamia. Yesu anatuonyesha kabisa kwamba maisha yatakuja, kuna maisha mengine. Ndio maana anawataja baadhi ya watu, anasema kwamba waliokuwepo kipindi kama hicho, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye anasema kwamba yeye ni Mungu wa hai, bado wanaendelea kuishi, wanaendelea kuishi. Watu ambao walimpenda Mwenyezi Mungu, walitoa maisha yao, bado wanaendelea kuishi. Kwa hiyo kama Ibrahimu, na mnafahamu hata yule Mzuri sana wa yule Lazaro aliyekuwa akiwa anaomba, aliyekuwa maskini, aliyekuwa anaishi na yule tajiri. Tajiri hakuweza kumtazama kwa jambo lolote lile. Lazaro alipokufa akaenda kifuani kwa Ibrahimu, na yule tajiri alipokufa akaenda moja kwa moja motoni, akaanza kuungua akitaka msaada. Maana yake kuna wale watu walioishi maisha mazuri ya kuwasaidia watu wengine watafika mbinguni. Hivyo basi tuishi maisha ya kusaidiana, tuishi maisha ya heshima, tusiishi katika maisha ya kuwekeza sana duniani hapa kwa nguvu zetu zote, tukasahau kwamba nyakati zetu zinapita. Mtu mmoja akasema, ukitaka kuweza kutambua kwamba duniani hapa tunapita, katembea kaburi, utakuta kulikuwa kuna watu walikuwa wana maisha mazuri kuliko ya kwako na leo hii hawapo. Aliyekuletea tafakari hii ni Padre Sosthenes Ndendya wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.